Tulikuwa kwenye nafasi zile sita za kikatiba za kuteua wajumbe wa kamati kuu. Nimepatia? Naam. Sasa swali langu likawa ni kwamba kwa nini ameteua watu watano, ameacha nafasi moja, alikuwa anaielezea. Na ameielezea uzuri kwamba yeye amefanya tofauti. Aliyepita aliteua mmoja akaacha nafasi tano. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye hiyo nafasi moja, duru zinaeleza kwamba imewekwa kwa ajili ya mtu atakayekuja kugombea urais. Ni kweli?
Ni uongo.
Haijawekwa kwa sababu ya ndugu Dr. Slaa?
Uongo.
Haijawekwa kwa sababu ya mtu anayetoka CCM,
Uongo.
ila imeachwa kwa sababu ya
Imeachwa wazi kwa sababu inawezekana tukapata mwanachama ambaye kwa haiba yake, kwa uzoefu wake, kwa kazi zake na nini, anafaa kuwa katika kamati kuu ya chama.
Sawa sawa.
Basi mimi nataka kuuliza kumalizia masuala ya mchakato wa uchaguzi ulivyokuwa.
Sawa sawa.
Kuna watu wengi na mimi pia nikiwepo, tuliona ile taswira ya nyinyi wewe na Mheshimiwa Mbowe mlishikana mikono na viongozi waliopita mkanyoosha juu kwamba mko pamoja. Lakini kuna mtu ambaye alitoka Chadema ambaye ni Peter Msigwa. Yeye akasema hapokei hata hawezi kumpa pongezi kwamba mheshimiwa mwenyekiti ameachia kiti chake kwa furaha, kwa sababu anamjua kitendo kile hajafurahia. Tunajiuliza kwamba je, labda ile taswira mlioitengeneza pale ni kwa ajili tu ya kunusuru chama au ndio ukweli kwamba mko vizuri?
Tuko vizuri. Chama kinahitaji umoja, lakini vile vile kinahitaji Waingereza wanaita decorum. Chama kinahitaji aina fulani ya muonekano pale pale mbele ambako mnaangaliwa na dunia nzima. Hata kama hampendani kiasi gani, hamwezi mkatunishiana misuli pale, kwa sababu ya hiyo kitu inaitwa decorum. Kwa lazima, kwa sababu ya decorum na kwa sababu ya kutoa ujumbe kwa wanachama na kwa dunia, ni lazima kuwe na hiyo show ya nini? Ya unity. Hii haina maana kwamba hakuna machungu, yapo. Haina maana kwamba hakuna tension, ipo. Kama mwenyekiti asingegombea akaamua kung'atuka kama alivyong'atuka mzee Mtei au mzee Makani au baba wa taifa, kusingekuwa na tension, kusingekuwa na hii tension kubwa iliyokuwepo, kwa sababu kusingelazimika kuwa na mvutano wa aina hii wa kiuchaguzi. Lakini hakuona sababu ya kufanya hivyo, na katiba inamruhusu kugombea. Aligombea. Ukigombea lazima useme wewe ni bora zaidi ya mwenzako, na mwenzako aseme yeye ni bora zaidi yako, na hiyo na wanachama na kila mtu anakuwa na upande huu au upande ule. Na nyie ni mashahidi, nchi nzima hii iligawanyika kati ya hizi kambi mbili. Hakukuwa na neutral hata ndani ya CCM. Watu wanachama wa CCM walikuwa either huku au huku kwenye uchaguzi wa Chadema.
Sawa sawa.
Na hii nakwambia jinsi ambavyo hiki chama kimekuwa muhimu katika maisha ya kisiasa na ya kijamii ya nchi hii.
Sawa sawa.
Msipokuwa wenye madhara yoyote, hakuna anayeweza kunotice kwamba mnafanya uchaguzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na haja, na always kuna haja ya kuwa na decorum katika masuala kama haya.
Sawa, kwa hiyo ilikuwa ni kama Simba na Yanga kwa